Tanzania wamekumbushwa kuzingatia sheria zote zinazohusu utoaji na upokeaji rushwa kabla na wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu ujao. Kwa kufanya hivyo, watasaidia kupata viongozi wenye sifa halisi za uongozi na si wenye nia zao binafsi ambazo hazina tija kwa umma. Mwandishi wetu Pascal Nkwabi ana taarifa zaidi kutoka huko mkoani Dodoma.
Ni semina juu ya rushwa kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walio wanachama wa mtandao wa wabunge wanaopambana na rushwa barani Afrika. Semina hii ni mahususi kwa ajili ya kuwakumbusha mambo mbalimbali na ufafanuzi wa masuala ya kisheria yanayozuia namna zote za utoaji na upokeaji wa rushwa hasa katika nafasi za kisiasa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora, Kapteni Mstaafu George Mkuchika anatumia hotuba yake kumwagiza mkurugenzi mtendaji wa TAKUKURU kuanza kufuatilia nyendo za baadhi ya watu wanaoonekana kutaka nafasi za siasa siku zijazo kama zina dalili yoyote ya rushwa kabla ya uchaguzi kuanza.
Nataka tu nikueleze muda huu niliokuwa bungeni hapa safari hii, baadhi ya wabunge wamekuja wanasema mgombea mtarajiwa fulani saa hizi yuko jimboni kwangu, amekutana na watu 20 mahala fulani na amegawa fedha. Kwa hiyo mimi nakuagiza wewe kwamba sasa kazi imeanza.
Baadhi ya wenzetu wameanza kutoa hongo na kujipeleka,
Akitoa mada katika semina hiyo, mkurugenzi wa TAKUKURU Dr. Edward Hosea amewakumbusha wananchi na wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za kisiasa kufuata sheria ili kuepuka rushwa.
na vivyo hivyo wameanza kutumia fedha na vishawishi mbalimbali ili kuwashawishi wananchi wetu waweze kuwachagua.
Baada ya maelezo hayo, wabunge wakapata nafasi ya kuuliza maswali na kutoa ushauri.
Ningependa kujua makatazo yanayotolewa ya kusafirisha wapiga kura, kwamba sheria inadai inataka serikali kusafirisha mpiga kura kwenda kwenye kituo cha kupigia kura, lakini kwa lugha nyingine inatukataza, inawakataza au nataka kujua kama inawakataza wananchi wenyewe kujipanga na kwenda kuchukua gari ya pamoja ya kuweka mafuta.
Hatujafanya review ya hii sheria. Je, is it realistic kwa gharama zilizowekwa mwaka 2010 kuja kutumika tena 2015? Hakuna marekebisho yaliyofanyika kwenye hii sheria.
Mheshimiwa, sina jibu jepesi kwa sababu wenye kutunga sheria ni nyinyi wabunge. Mliweka threshold, rudini tena bungeni mseme kwamba ikitokea inflation ile fedha iendane na inflation ya wakati ule. Lakini kwa sasa sheria mmeiwekea kiwango kwamba kiwango cha expenditure ni hiki. Kwa sheria inachukua mkondo wake pamoja na inflation.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mipango ya Maendeleo UNDP linaamini kuwa mafunzo hayo ni chachu kwa mabadiliko ya kisiasa hapa nchini. Pascal Nkwabi, Star TV, Dodoma.